Nimshukuru Mungu ni kwa sababu ya wema wake ambao Bwana amepata kunilinda tangia siku ile ya Jumapili nilipokuwa mahali hapa mpaka nimepata kuona tena siku hii nikiwa ni mzima. Amen.
Amen.
Basi zaidi ya yote nataka pia nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo Bwana amepata kuona kwamba nikaweze kusimama mbele yenu ni kwa ajili ya neno lake. Amen.
Amen.
Kwa majina ni Shadrack Barisa Bajila, kwa ufupisho Shedi. Amen.
Amen.
Wananiita Brother Shedi. Kwa hivyo mimi sitakuwa mwingi sana, najua mengi sana yamenenwa. Amen.
Amen.
Mengi sana yamenenwa. Kwa hivyo mimi pia nataka nikaweze kuwa tu mchache sana wa maneno. Niko na fundisho na ni refu. Amen.
Amen.
Nitakapoanza kufundisha, nitakapoendelea sana, najua wengine watalala, lakini nataka nikaweze kufupisha ili nisiwachoshe sana na kile ambacho nitakinena ukaweze kukipokea na ukakifanyia kazi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikaweze kufundisha kuhusu vigezo ama mambo ambayo unastahili kuvizingatia ili upate majibu. Amen.
Amen.
Kuna mambo fulani ambayo unatakikana uyazingatie, mtu wa Mungu, ili upate majibu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu fulani ambavyo unatakikana uvifanye ili upate majibu kutoka kwa Mungu. Kuna mambo fulani ambayo unatakikana uyazingatie. Usipoyazingatia hakuna vile Mungu anaweza kujibu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ambayo unatakikana uyazingatie, vigezo ambavyo unatakikana uvizingatie ili upate majibu kutoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Biblia katika kitabu cha Mithali, kama sijakosea, 28:13, nataka usome hapo kama umefika.
Mithali nitasoma.
Kama na
Nasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yule anayeziungama, amen, atapata rehema. Kwa hivyo hakuna vile unaweza kupata rehema kwa Bwana kama wewe ni mwenye dhambi na haujaziungama dhambi zako. Biblia inasema kwamba aziungamaye na kuziacha, sio kuziungama tu, kukiri tu kwamba una dhambi, lakini haujaungama ya kwamba nimeacha. Amen. Ni lazima uziungame ya kwamba ukubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na uachane. Amen. Ikiwa wewe ni muasherati na unataka sana kuwa mtu wa Mungu, ni lazima uungame ya kwamba mimi ni muasherati na jambo hili la uasherati halipendezi Mungu. Kwa hivyo la kufanya ni nini? Ni kuungama na kuacha. Amen.
Amen.
Ni uungame na kuachana na uasherati, ndipo utakapopokea rehema kutoka kwa Bwana. Amen. Rehema za Bwana mpendwa, fadhili za Bwana haziwezi kukujilia wewe kama haujaungama kwamba wewe ni mwenye dhambi. Haujaungama na kuacha. Ni lazima uache. Kama wewe una hali ya uchoyo, ni lazima ukiri na uache, ndipo utapata rehema za Bwana. Amen. Hauwezi kufanikiwa katika maisha yako, katika kazi zako, ikiwa wewe kuna kitu ambacho hakimpendezi Mungu ndani yake na hauja ukiungama. Hauwezi kupokea rehema za Bwana, hautaweza kufanikiwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie ndugu yako uko karibu naye, umeungama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua huwezi kumwambia kwa sababu kuna kitu ambacho unakifanya ambacho hakimpendezi Mungu. Ndio maana bado unahangaika. Amen. Kupokea rehema za Bwana ni lazima uache. Kama wewe una kauchoyo mama, achana na kauchoyo. Utapokea rehema za Bwana na utafanikiwa. Biblia inasema kwamba aziungamaye. Amen. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Kwa hivyo utakapokuwa wewe una dhambi, una kitu ambacho unakifanya na hakimpendezi Mungu, umekificha ndani yako. Maana moyo wa mwanadamu una vitu vya kuficha, si ndio? Inawezekana niko hapa nikikuona na kuchekelea tu, lakini ndani yangu yaani nimeshakuua kitambo. Nimeshakuua kitambo. Tundu ya kubeta momo yote. Ile machero kala kundala Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo moyo una vitu vya kuficha. Kwa hivyo yeyote ambaye anatenda kitu ambacho hakimpendezi Mungu, mpendwa, nataka nikwambie kwamba acha, na utapokea rehema za Bwana, utapokea fadhili za Bwana. Sema amen.
Amen.
Ninafundisha kuhusu mambo ambayo unatakana mtu wa Mungu uyazingatie ili upate majibu ya maombi yako. Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza ni dhambi. Kaa mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi itakufanya ukose kile ambacho Mungu anataka kukupatia. Utakosa rehema za Bwana. Amen. Biblia inasema kwamba kaa mbali na dhambi. Kama Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Amen. Bali aziungamaye. Ni kwamba unapokuwa uko katika dhambi, unaendelea kukaa katika dhambi, hauwezi kupata majibu kutoka kwa Bwana, hauwezi kupata kile ambacho unamulilia Bwana ikiwa wewe bado unaishi katika dhambi.
Amen.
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 Kwa hivyo kama unataka kupokea kutoka kwa Bwana, unataka kupokea kitu kutoka kwa Bwana, ni uachane na dhambi. Amen. Dhambi ziko za mara nyingi, ziko ambazo dhambi ambazo watu wanazitenda. Amen. Lakini Biblia inasema kwamba ukae mbali na dhambi. Ukiwa unataka kufanikiwa, ukiwa unataka kuona kwamba Mungu anafanya na wewe kazi, kaa mbali na dhambi. Amen. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kutenda kinyume na sheria za Bwana. Tunajua sheria za Bwana, si ndio? Utakapokuwa unaenda kinyume na sheria ya Bwana, tayari unatenda dhambi. Amen. Kwa hivyo unapokuwa unavunja, unakosa kutii, ujue kwamba tayari unafanya dhambi.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa wewe unaishi katika kutenda dhambi, ujue kwamba kupokea kwa Bwana itakuwa ni ngumu. Kupokea majibu kutoka kwa Bwana kwa hali ambayo labda unaipitia, labda kwa jambo kitu ambacho unakiombea, itakuwa ni ngumu. Ni lazima urudi. Amen. Ndipo Daudi anasema ya kwamba wewe Mungu unayechunguza mioyo na kuijua. Amen. Anasema uangalie moyo wangu. Uangalie moyo wangu, ni wapi ambapo nimekukosea ili ukapate kunisamehe. Kwa hivyo huyo aliziungama. Kwa hivyo dhambi ujue kwamba mpendwa, ni kuasi. Dhambi ni kuvunja. Dhambi ni kuenda kinyume na sheria za Bwana. Amen. Kwa hivyo kaa mbali na dhambi. Unataka kupokea rehema za Bwana, kaa mbali na dhambi. Unataka Mungu akujibu jambo kwa jambo ambalo unaliombea, kaa mbali na dhambi. Amen.
Amen.
Unamwombea mchumba ili upate mchumba, basi wachana na uasherati. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaomba kwa ajili ya kazi yako. Kuna kitu unatakiwa ukifanye kwa ajili ya kazi yako ili Mungu akapate kujibu. Amen. Ikiwa kuna kitu ambacho unakifanya nje na mpango wa Mungu, Mungu hawezi kukujibu mpendwa. Amen. Jaribu kuangalia katika maisha yako. Ni kitu gani ambacho unakifanya ambacho hicho hakimpendezi Mungu, ambacho kimekufanya umekaa muda mrefu haujapata jibu, haujapata jibu la jambo ambalo unaliombea. Ni nini ambacho kinafanya kwamba hata upate jibu? Jaribu kuchunguza. Ikiwa ni uchoyo, achana na uchoyo. Ikiwa ni masengenyo, toka katika masengenyo. Amen. Toka katika makundi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama toka katika hali ya kukusanyana na kunena juu ya watu. Amen. Biblia inasema kwamba ni nani atakayekaa katika hema langu? Nani atakayekaa katika mahali pangu patakatifu? Anasema ni yule mwenye moyo mweupe. Amen. Yule asiyesengenya, asiyenena mabaya. Unapokuwa unanena juu ya wengine, unapokuwa wewe ni mtu wa kukaa na kunena juu ya watu wengine, na unataka Mungu akujibu ni kwa ajili ya kitu unachokiombea, nataka nikwambie kwamba utachelewa. Amen. Rudi na nyuma, omba rehema ya Bwana, fadhili za Bwana zikakufunike, achana na hiyo na Mungu atakujibu. Amen. Kwa hivyo nataka niseme kwamba kaa mbali na dhambi. Ukiwa unataka kukaa mbali na dhambi, ni lazima uamue kubadilika.
Wiki tu zilizopita nyuma tulikuwa tunafundishwa kuhusu kubadilika. Lazima ubadilike mpendwa. Amen. Biblia inasema kwamba hata itakuwa mtu atakapokuwa amebadilika na kuwa kiumbe kipya. Ukiwa unataka kubadilika, ni lazima mpendwa ugairi. Unataka kuwa kiumbe kipya, lazima ubadilike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Badilika mpendwa. Jaribu kuchunguza maisha yangu, ni nini ambacho kinanikwamisha? Ni mambo gani ambayo ninayafanya ambayo nimeona kwamba siendi mbele, ambayo yananifanya kwamba sipokei majibu kutoka kwa Bwana? Kuna mambo ambayo nimeombea muda mrefu, mbona sipokei? Kuna nini? Amen.
Amen.
Je, mimi bado ninaishi katika hali ya ukale? Unapokuwa bado unaishi katika ukale, mpendwa, maisha yale ambayo ulikuwa unaishi kitambo, bado mpendwa, uko katika dhambi. Kama neno la Bwana kama mchungaji anavyoendelea kusema ya kwamba kuna watu ambao wameamua kuokoka lakini bado hawajaongoka, hawajabadilika. Yaani yale maisha ambayo walikuwa wakiishi kule mataifa, baada ya kuokoka bado wanaendelea na hayo. Mpendwa wa Mungu anataka ubadilike. Mungu amekuita ni kwa sababu ubadilike. Mungu amekuita mpendwa ni kwa sababu uishi maisha ya kumpendeza. Mungu amekuita mpendwa ni kwa sababu ukae katika kumpendeza yeye. Amen.
Amen.
Badilika mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kaa mbali na dhambi.
Amen.
Badilika. Nataka tukaweze kusomea katika kitabu cha Wakorintho. Kitabu cha Isaya kama sijakosea. Isaya 59 kama uko pale. Sitaki kuwa mwingi wa maneno.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia.
Amen. Natia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Amen. Hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia. Kwa hivyo dhambi mpendwa inauficha wewe kutoona uso wa Bwana. Dhambi mpendwa inafanya mkono wa Bwana usikufikie. Lakini mkono wa Bwana mpendwa sio mfupi. Amen. Mkono wa Bwana mpendwa sio mfupi hata usiweze kufikia. Mpendwa, mkono wa Bwana sio mfupi usikufikirie mahali ulipo. Mpendwa, mkono wa Bwana sio kwamba ni mfupi usiweze kutenda kile ambacho unakihitaji. Hapana. Mpendwa, mkono wa Bwana unakufikiria mahali ulipo. Mkono wa Bwana unafika juu ya kile ambacho unakihitaji. Mkono wa Bwana unafikiria kile ambacho unakihitaji katika maisha yako. Amen. Sikio la Bwana liko tayari kusikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Kwa hivyo dhambi ina uwezo wa kukutenga mbali na Mungu. Dhambi ina uwezo wa kukuweka mbali wewe na Mungu. Dhambi ina uwezo wa kufanya mkono wa Bwana usikufikie mpendwa. Dhambi ina uwezo wa kukuchelewesha Mungu asikujibu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa unakaa katika dhambi, mpendwa, nataka nikwambie kwamba utakuwa unafarakana na Mungu. Biblia inasema kwamba yeye ako tayari kusikia kilio cha wenye haki. Amen.
Amen.
Ako tayari kusikia kilio cha wamchao, wale ambao wanamcha, ako tayari kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe bado unatembea katika dhambi, ni vigumu Mungu kusikia. Kwa hivyo Isaya akawa anasema kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Amen. Sikio la Bwana sio zito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mulungu wako usio makosa. Amen.
Amen.
Usikie watu wanasema kwamba na yakapita siona kama ananisikia. Mungu anakusikia hata vile unapotembea. Yuko tu na wewe. Kitu kinachokufanya kwamba unakosa kuamini kwamba Mungu anakusikia ni kwa sababu imani yako iko mbali na Mungu. Amen. Ni kwa sababu bado unaishi katika dhambi. Chunguza maisha yako. Anasema kwamba lakini Maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hata kusikia. Kwa hivyo dhambi inauficha uso wa Mungu. Dhambi inauficha uso wa Mungu, wewe usipate kuona uso wa Mungu. Amen. Utakapokuwa bado unaishi katika dhambi, mpendwa, hautapata kusikia kile ambacho Mungu anakwambia, hautapata kuona uso wa Mungu. Badilika, gairi. Amen.
Amen.
Amua kutembea katika njia ya Bwana. Mwambie Bwana, nibadilishe. Ninaomba rehema zako. Ninaomba fadhili zako. Nifunike na rehema zako na fadhili zako. Naomba ukapate kunibadilisha. Amen. Amua kubadilika kuanzia saa hii. Ishi katika njia za Bwana. Ishi katika hali ya kumpendeza Bwana. Amen. Nawe utapokea rehema za Bwana. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, nataka niseme nini? Ya kwamba unatakikana ubadilike. Badilika. Kama neno la Bwana lilivyonena siku za nyuma, wiki iliyopita, ya kwamba tunatakikana tubadilike. Badilika mpendwa. Amen. Badilika. Sio bure tu kuja kanisani, hapana. Sio tu bure kwamba unakuja kanisani na kwamba uonekane kwamba umekuja kanisani na urudi. Hapana. Tunapokuja hapa tunakuja ni kwa sababu ya kukaa katika maisha ya kumpendeza Bwana. Tunapokuja hapa sio kwamba tunakuja hapa tunakuja kuentertain, hapana. Tunakuja kusikia kutoka Bwana. Ni nini ambacho Bwana anasema juu ya maisha yako? Jinsi nilivyo. Je, hata watu wanaponiona mataifa, je, wanaweza wakanisoma vyema? Amen. Wewe ni barua. Sema amen.
Amen.
Wewe ni barua. Tunaposema kubadilika, unabadilika hata muonekano wako wa nje. Amen.
Amen.
Tunapokuona kwamba unavaa ndivyo sivyo, tunajua kwamba hata katika ndani ya nafsi yako, amen,
Amen.
kuna vitu ambavyo bado havijakuwa sawa, nafsi yako bado haijakubali. Amen. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi, kama sijakosea, 107 mstari wa 3, anasema kwamba akusamehe dhambi zako. Amen. Na akuponye magonjwa yako. Kwa hivyo Mungu kwanza anaangalia nafsi yako. Ikiwa nafsi yako Bwana bado haijamkiri, ujue kwamba wewe maisha yako ya nje yatakuwa si vile ambavyo watu watakuwa wanakutazama. Vile ambavyo watu wanajua kwamba wewe umeokoka unaenda kanisani, na vile unavyovaa watu wanakushangaa. Amen. Vile muonekano wako wa nje unapokuwa ndivyo ulivyo hata ndani ya nafsi yako ndivyo ulivyo. Amen. Maana ndani ya nafsi yako Roho wa Mungu haiwezi kukwambia kwamba vaa hiki kinguo ambacho unavaa kidude kimekiko hapa, unakuja unasimama hapa. Utasikia Roho wa Mungu, roho ndani yako, nafsi inakusuta kwamba hiki hii. Amen. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kama haujaponywa ndani ya nafsi yako, ndio maana utakao ukionekana kwamba bado unaishi katika dhambi. Nafsi yako bado haijaponywa. Amen.
Amen.
Nafsi yako kwanza iponywe mpendwa. Amen. Tafuta kuponywa nafsi yako. Utakapoponywa ndani ya nafsi yako, nafsi yako itakapobadilika. Amen. Nawe maisha yako ya nje yataonekana tofauti. Hautakaa kama vile ambavyo watu wengine wanaonekana ama kama mataifa, hautafananishwa na mataifa. Amen.
Amen.
Siku hizi unapata kuona kwamba watu waliokoka wanaokuja kanisani wanakaa tu sawa sawa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sasa tuko tunaweza tukavaa hivi. Amen.
Amen.
Mimi unayeniona siku naweza nikavaa hizi nguo hizi. Siku naweza kuvaa. Lakini nikasema sijui miaka ya nyuma kama watu waliniona 2017, 2018, sikuwa ninaweza kuvaa nguo kama hizi. Sikuwa naweza nikavaa Nigeria, siwezi. Mimi kama nikuvaa nitavaa nguo imepasuka kutoka hapo mpaka huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninavaa maajabu. Sijui kama mchungaji alikuwa akija kuniona miaka hiyo nikiwa bado niko Bosnia pale. Ninavaa maajabu. Ukiingia Facebook yangu sijui huko sijaingia miaka mingi sana, from 2016 huko sijaingia. Lakini ukiitafuta Facebook yangu utafuta Shedi, utaona huko yale manguo ulikuwa nikivaa.
Amen. Lakini nikaona watu wa Mungu ambao wanamuishia Mungu, unaona mbona wanavaa hivi? Nikasema wacha niige na mimi.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bado unataka kuishi kama mataifa wanavyoishi. Amen. Na unapokuja na mulilia Bwana, Mungu anakuangalia kutoka mbali.
Amen.
Na hivi unavyovaa, na unataka mchumba. Unataka kuolewa. Hivi ulivyo na unataka mchumba mzuri. Amen.
Amen.
Hivi ulivyo na unataka kuona kwamba ninakufanikisha katika kazi zako. Mungu anaona hapana. Ndivyo anaposema kwamba dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu. Amen.
Amen.
Usiige vile wa mataifa wanavyoishi mpendwa. Amen. Unajua unapoenda na mitindo ya dunia hii utapotea. Watu wanaenenda na mitindo ya dunia hii, wanaishi kulingana na mitindo ambayo inatoka ya dunia hii. Na Wakristo nao wako humo humo. Amen. Ukiona mtindo huu nao uko hapo ndani. Matatizo hayakuishi. Shetani anapokuangalia kutoka mbali anajua huyu ni wangu. Maana mtindo ambao umeuvaa ni wa kwake. Sema amen.
Amen.
Nimefika mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nimalizie kigezo tu cha pili na nitaachia hapo. Siku nyingine tutaendelea.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifundisha kuzingatia mambo ambayo yatakufanya utakapoyazingatia utapata majibu ya maombi ya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka huko, toka. Hebu soma nami katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. Mpendwa, kama umefika hapo harakisha. Warumi 12:2.
Wakorintho wa pili 5:17. Tasoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, wewe ni kiumbe kipya. Amen. Mitindo ya dunia hii isikubebe. Uko ndani ya Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Ndani ya Kristo mpendwa, hakuna mitindo ya dunia. Ndani ya Kristo mpendwa, hakuna mambo ambayo yanafuatiwa ya dunia hii. Wewe ni kiumbe kipya. Amen.
Amen.
Kristo anataka kuona kwamba unaishi kama yeye jinsi alivyokuwa anaishi. Amen.
Amen.
Tunajua jinsi ambavyo Kristo Yesu alikuwa anaishi, tunafundishwa. Tunatakikana pia sisi tufuate nyayo za Kristo. Amen.
Amen.
Jiangalie mimi maisha ambayo ninaishi. Je, niko katika mitindo hii ya dunia? Na kama niko katika mitindo ya hii ya dunia na mimi nimeokoka, nifanye nini? Badilika. Amen.
Amen.
Mpendwa, tunapokuwa tunakuja hapa kila wakati tukisema kwamba tunamtafuta Mungu, tunamtafuta Mungu ili tubadilike. Tunamtafuta Mungu ili tuone kwamba tunaishi kama vile anavyotaka. Amen.
Amen.
Badilika mpendwa. Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ukiwa ndani ya Kristo mpendwa, umekuwa kiumbe kipya, si wa kale tena. Amen.
Amen.
Si wa miniskirt tena, si wa matusi tena. Amen. Si wa masengenyo tena. Yale ni ya kale. Tazama, nimekuwa kiumbe kipya. Amen. Badilika. Badilika mpendwa. Unataka Mungu akujibu juu ya mambo ambayo unayaombea. Badilika mpendwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninafurahika sana mimi, kuna mama ninavyomuona. Nilikuwa kila wakati akija hapa unamuona anapokuja katikati ya wiki utamjua tu ana shida. Amen.
Amina.
Lakini utakapojijua ya kwamba mimi natakikana nibadilike. Wapendwa, sio mimi nilitangulia kusema kwamba hatuna haja sana ya kuwekea mikono. Tunataka tukiwa tunaomba katikati yenu tuone ya kwamba Ikiwa labda kuna lipepo limekuvamia, likuachilie huko huko tayari. Amen. Tunahitaji kuona kwamba unabadilika. Sio kwamba lazima tuje kuwekea mikono kila wakati kila wakati. Hapana. Hata sisi nasi tunataka kuombewa. Sisi tunataka kuombewa. Lakini tunataka tuombewe kwa sababu ya kuona kwamba tunapiga hatua kwa vitu vingine. Si kwamba tunakuja tufukuze pepo kila wakati. Hapana. Badilika. Utakapobadilika na kuendelea kumsogelea Mungu kwa ajili ya neno, unaposoma neno la Bwana. Amen. Unapokuwa unahudhuria shirika. Vino uona hiko Amerika leo na tserwa akala kurandi makasongelera. Sema amen.
Amen.
Uliona wapi moto ukiwa unachochewa na Mungu akasongelea? Ushaona? Mtumishi wa Mungu akawa anasema kwamba atangojea auone ule moto ukiendelea kushuka kushuka ukivalala ukigoma. Majirani madacha. Hivyo ndivyo wanavyofanya shetani. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tafuta sana shirika. Ukiwa unataka kukaa mbali na dhambi, tafuta na shirika. Tafuta kusoma neno. Amen. Wewe binafsi unatakikana uchochee madhabahu yako. Amen. Kila tunapokuja hapa ujue kwamba tunakuja ni kwa sababu ya madhabahu ya shirika. Haya ni madhabahu ya kila mtu analeta shida zake. Lakini ujue kwamba kila mtu ana madhabahu yake. Amen. Chochea madhabahu yako. Chochea madhabahu yako. Amen. Jua sana Mungu ambaye unamwabudu. Naye Mungu atakujibu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Warumi.
Warumi 12 mstari ule wa pili unasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Amen.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Amen.
Amen.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Tusiyafuate mambo ya dunia hii. Mpendwa, ikiwa umeokoka, usiwe mtu ya kufuata mambo ya dunia haya. Nimetangulia kusema kwamba mitindo ya dunia hii, Wakristo wengi wametumbukia katika kufuatilia mitindo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Likitoka hili, wewe ambao uko umeokoka huko huko tayari. Siku hizi kumetoka madude, sijui madude gani makubwa. Unaweza kuona ni kama mtu amevaa gunia, sijui ni skati, sijui sijui wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu uliokoka wewe nao uko huko. Nia zako zimebadilika kweli?
Bwana.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu. Nia zako ni lazima zigeuzwe, zitawale na Bwana. Nia zako ni lazima zitawale na Kristo. Roho wa Mungu akakutawala nafsi nia zako. Amen. Chochote unachokifanya hakikisha kwamba unakifanya sawa sawa na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nitoke sehemu hiyo, nataka niingie sehemu ya pili. Kitu kingine ambacho nataka niongelee kwa dakika 5 tu nitamalizia hapo. Jifunze kumtolea Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kumtolea Mungu. Sijasema kwamba mtolee Mungu, lakini nasema kwamba jifunze kumtolea Mungu. Jifunze. Amen.
Amen.
Jifunze kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtolea Mungu mpendwa ni nidhamu. Nataka unielewe. Kumtolea Mungu ni nidhamu. Amen. Kumtolea Mungu ni utiifu, ni unyenyekevu. Hatumtolee Mungu ni kwa sababu tuko navyo. Hapana. Hatumtolee Mungu ni kwa sababu Mungu anataka vile tuko navyo. Hapana. Lakini Tunapomtolea Mungu tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Amen. Unanielewa? Tunapomtolea Mungu tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Tunaonyesha upendo wetu, tunaonyesha upendo kwetu kwake. Kwa hivyo tunapomtolea Mungu si kwamba tunamtolea kwa sababu tuko navyo, hapana. Tunaonyesha heshima. Tunaonyesha nidhamu kwamba Bwana, wiki nzima umenipa. Umenipa, nimekula, nimevaa. Amen.
Amen.
Umenipa pamoja na fedha. Na sina la kukupatia, lakini nimeleta hili. Yaani unaonyesha shukrani. Unaonyesha shukrani. Vitu ulivyo navyo mpendwa si vya kwako. Vitu nilivyo navyo mpendwa si vya kwangu. Amen. Mungu anapokupatia anahitaji kuona kwamba unatoa pia, unakuja na shukrani. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu tunaonyesha shukrani mpendwa. Amen. Tunaonyesha upendo kwake kwamba Bwana tunakushukuru kwa sababu umetupa wiki mzima. Jamii yangu wamekula ni wazima, watoto wangu ni wazima, mimi mwenyewe ni mzima. Na kwa sababu umenipa, nimekuja Bwana na asante, unaleta. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ambayo yametangulia kusema, sitaki kuongezea sana. Amen. Kwa hivyo hata tunapoangalia waliotangulia, Mungu mwenyewe akaona si vizuri. Baada ya kwamba aliona kwamba mwanadamu ametenda kinyume na mapenzi yake, akakaa akafikiria, akaona si vyema, akaona kama ni afadhali amwachilie mwanawe, akamtoa mwanawe Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Kuwa sadaka takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata Kristo Yesu mwenyewe alipokuja, yeye mwenyewe alijitoa kuwa sadaka. Amen.
Amen.
Mpendo, hata Ibrahimu mwenyewe alipoambiwa toka katika nyumba ya baba yako na uende katika mji mwingine, alipofika pale Bwana alimwambia kwamba akapate kumtolea sadaka. Amen. Kuna vitu vingine mpendo haviwezi kukuachilia pasipo wewe kutoa sadaka, pasipo wewe kujifundisha kumtolea Mungu.
Amen.
Amen. Unataka kupata majibu ya maombi yako, jifundishe kumtolea Mungu. Kuna vitu vingine mpendo havitakuachilia katika maisha yako. Mungu anahitaji kuona ya kwamba unamtolea kwa sababu anakupatia, na kwa sababu anakupatia anahitaji kuona kwamba unatoa shukrani kwake. Amen.
Amen.
Kuna watu wananenewa. Mimi ninajua kabisa kuna watu wananenewa katikati ama Jumapili inapofika, kuna kitu Mungu amempatia. Na Mungu anamwambia kwamba chukua hiki peleka kanisani. Amen.
Amen.
Lakini hata kifikisha. Mungu amekupa, na kwa sababu amekupa, amekupatia na amekwambia kwamba hiki kipeleke kwa mtu fulani, kipeleke kwa mchungaji, peleka hiki mbele za madhabahu. Lakini utashindana, utakikula au utakimaliza, mara utaanza kuona shida. Unasikia roho anakunongonezea, si nilikwambia? Unakuja mbio mchungaji, nasikia ore roho inanihimiza ni rehe utu fulani sirehere, lakini utu nikiuhumira vipi na sirehere kidogo. Sema amen.
Amen.
Jifunze kumtolea Bwana. Amen.
Amen.
Hatusemi ya kwamba ulete vitu vikubwa, hapana. Kile ambacho Bwana amekubariki nacho. Bwana anataka kuona mwanzo. Amen.
Amen.
Anataka kuona kwamba alikupatia kidogo. Kile kidogo alichokupatia anahitaji kuona uaminifu wako. Pesa ishinga na mwenga ni heri kwa mchungaji, ishinga na mwenga. Sasa Mungu anataka kuona huo mwanzo mdogo huo. Amen. Wewe unataka kupata shilingi 10,000 na hujaishika. Ili umpelekee mchungaji aseme kwamba wewe ndio fungu la kumi nayo. Mungu anahitaji kuona mwanzo. Kuwa mwaminifu kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Amen. Na utakapoanza katika ule udogo ambao unaonekana ni kidogo sana, kwa sababu ya uaminifu kwa kile kichache, ndipo Bwana ataanza kukupigisha hatua. Sema amen.
Amen.
Inauma ama?
Sana.
Ha?
Nachoma.
Hauwezi kupokea baraka za Bwana ukiwa wewe ni mgumu, ukiwa wewe hauwezi kuachilia. Sio mtu wa kupenda kutoa. Amen.
Mwanzo 4:10, Mwanzo 4:6. Namalizia.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari ule wa 6 unasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Endelea. 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Kaini anakosa baraka za Bwana kwa sababu ya kukosa kumtolea Bwana. Amen. Anamtolea Bwana lakini anatoa vitu ambavyo si vya kumridhisha Bwana, lakini Mungu amempatia na Mungu amemnong'onezea kwamba hiki ndio unastahili kutoa, lakini akaenda kutafuta vile ambavyo haviridhishi ndio akatoa kwa Bwana. Lakini Abeli akatoa vitu ambavyo vimenona mbele za Bwana na akapata kibali. Amen. Mpendwa, unatakikana ujifundishe kutoa. Mwanzo wa kutoa ni lazima ujifundishe kwa mwanzo mdogo. Amen. Na jinsi ambavyo unaendelea kumtolea Mungu, ndio Mungu anaendelea kukupandisha. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani utoe kwa mara moja makubwa. Mungu anakufundisha kwa madogo. Na anapokufundisha Mungu kuna mahali ambapo anakupeleka mpendwa. Amen.
Amen.
Jifundishe kwa madogo. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Abeli akapata kibali mbele za Bwana kwa sababu alimtolea. Na ina maana kwamba huyu Abeli alikuwa ana hali ya kujifundisha kumtolea Bwana. Sio mwanzo kumtolea. Amen. Alikuwa anajifundisha kumtolea Bwana kila wakati. Nataka niseme kwamba pokea neema hii ya kujifundisha kumtolea Bwana. Amen. Mungu akapate kukupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuona kwamba usibaki katika hali ulio. Mwaka jana ulikuwa kutoa kwako ni vigumu. Na mwaka huu pia umeingia katika kanisa la Bwana, bado unaonekana kwamba hata kutoa kwako ni ile hali ya kusukuma. Na si kwamba Mungu hakupi, anakupa. Lakini kuna roho fulani ambayo imekuzuia. Na roho hii imekuzuia ni kwa sababu inataka kuona kwamba haupati kile ambacho Mungu anataka kukupatia. Amen. Inakufanya kwamba usipokee kutoka Bwana, usipate majibu kutoka Bwana, ubaki jinsi ulivyo. Sema amen. Mungu awabariki sana. Sitaki niendelee sana. Amen. Basi.
Mhubiri ametaja mambo kadha wa kadha katika upande wa mahesabu hiki, wewe unajua kile ambacho kimekufunga. Amen. Muombe Mungu akusaidie uweze kuachilia, alafu uone baraka za Bwana zitakaweza kushuka juu ya maisha yako. Amen. Kuna kitabu kimoja hapa katika ile Yohana wa kwanza, kuna maneno tu kidogo kinasema hapa, Yohana wa pili, Yohana wa kwanza mlango wa 2 kuanzia mstari wa 13 nasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen. Tutafute kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Haya mambo ya dunia na mitindo mbalimbali na kutokeza na tabia ambazo hazifai, tuachane nazo. Amen. Tuachane nazo, tuchague yale ambayo ni ya kumpendeza Bwana tuyafanye, tuyatekeleze yaliyo mapenzi ya Bwana. Amen. Halafu tuone vile ambavyo Mungu wetu atatubariki na kuendelea kuzidi kutuinua. Amen. Leo ni fundisho zuri sana ambalo mwanangu, kubali kubadilika, kubali kubadilika. Amen. Wewe si yule tena tunayekujua, wacha watu wakufahamu kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ndugu zangu, kule tumetoka, tuishi maisha ya kumpendeza Bwana. Maandiko yanasema katika Luka 52, Yesu mwenyewe aliishi katika hekima na hekima akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu wote. Na wewe pia ishi ukiyapendeza wanadamu wote pamoja na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Injili hizi kupatikana kwa makanisa ni nadra sana. Maana kule amesema pokea gari, amina. Amen. Pokea nyumba, amina. Haleluya. Lakini ukihubiri habari za kuhusu kuacha dhambi, ukienda kufundisha fundisho hili, urefu wa kaheri. Amen. Nitakuandikiwa message mchungaji kwa hiyo ofisi yako. Asije mtumishi. Sije tena mtumishi. Maana hawataki kusikia habari za dhambi. Amen. Wanataka kusikia habari za kuhusu prosperity. Prosperity.
Fanikiwa tu. Haleluya. Amen. Kwa ukichapa injili hizo unaona amina. Tumeshangilia amina na nguvu. Haleluya. Lakini tunapohubiri habari hizi za kuacha dhambi hizi,